Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Mwenyekiti, tumeshuhudia bodi ya wakurugenzi imekutana na bodi ya ushauri. Nia na dhumuni, watu wengi wamejiuliza ilikuwa kitu gani ambacho kwa kinazungumzwa, aidha watu kung'atuka kwenye mamlaka, aidha ni kuboresha kuelekea katika msimu unaofuatia.
Mpaka sasa hivi hatujajua kimezungumzwa nini, lakini nichukue nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, lakini nichukue nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wa baraza la ushauri mzee Jaji Miayo, lakini nichukue nafasi hii vile vile kumpongeza mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu kwa kuhudhuria kwenye kikao na kukaa kutafakari Simba yetu ya msimu ujao itakuwaje na sehemu gani tuliteleza. Ule ndio utaratibu wa klabu na utaratibu wa klabu, kwa sababu klabu yetu inaendeshwa kwa katiba. Nadhani mwenyekiti wa bodi kajua katiba inazungumza nini, kamewaita watu wamekaa kikao. Kwa hiyo tunachosubiri, tunasubiri majibu ya kikao chao, sababu mpaka leo siwezi kusema sababu bado hawajatoa majibu ya kile kikao chao, lakini tuna uhakika kikao kile kilikuwa kikao cha amani na cha usalama na kila kitu kimeenda vizuri inshallah.
Mwenyekiti, mpaka hivi sasa labda Simba imeferi wapi na tunapaswa kuboresha wapi ili kuelekea katika msimu unaokuja? Aidha kwenye uongozi bado kuna shida, aidha tunapaswa kusajili zaidi na zaidi, kana kwamba wengine wamekwenda mbali na kusema kwamba kama tutaacha wachezaji wengi tena itatupaswa kurudi nyuma, yani kwa maana kwamba kuanza upya tena kutengeneza timu, kutoa nafasi kwa mpinzani kuendelea kutoa mataji.
Simba ina matatizo madogo madogo ambayo yamesababisha mpaka tumefikia hapa. Sio matatizo makubwa kama jinsi watu wanavyochukulia, ila imekuwa ishu kubwa kwa sababu tumefungwa na mtani mara tano. Lakini ukiangalia timu yetu kila mtu alikuwa anajua kwamba kitu gani sisi tunafanya, na tumeona wachezaji walikuwa wanajituma wanavyojituma. Lakini kutokana na jinsi ya mpira wa Tanzania umeshakuwa na mambo mengi, hatujui wala wachezaji hapa katikati kuna kitu gani kiliwapitia mpaka wengine wamecheza vile. Lakini hata hivyo ukiangalia katika timu yetu kuna mapungufu, mwalimu Fadlu kaona mwenyewe. Kwa hiyo ripoti atakawapelekea viongozi wetu ili kujazia watu wengine, mwalimu Fadlu Davids na ndo anajua hilo. Lakini kuna mapungufu madogo madogo tu ambayo yalikuwa yanajitokeza mpaka then tunaenda kupoteza mechi. Kuna makosa yanafanyika nyuma kwenye beki, lakini hata katika ushambuliaji unaona washambuliaji wetu nafasi zinatengenezwa nyingi, lakini wanashindwa kufunga. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye benchi la ufundi tumwachie mwalimu Fadlu, na uhakika ni mwalimu ambaye usajili huu sasa ndio utakuwa uko chini yake rasmi, na yeye ndo atajua mtu gani aongezwe na mtu gani aondoke. Lakini kwa upande wa management ya klabu yetu, narudia tena kumpongeza Mohamed Dewji, kaitisha kikao. Kikao kile nadhani kina matunda ndani yake, na msimu utakaokuja basi inshallah kila kitu kitaenda vizuri.
Mwenyekiti Shabani, kwenye comment watu wamekuwa wakizungumza na wakisema Shabani, wewe ni kiongozi mkubwa na ni mwenyekiti wa tawi kubwa Mpira Pesa, tuseme baba wa matawi yote hapa nchini Tanzania. Watu wamekuwa wakiuliza kwamba kwa nini Shabani hauzungumzi, huenda ndani mule kwenye bodi kuna shida, lakini mmekuwa mkisema ya kwamba tunapaswa kusajili, tumeshasajili mara kadhaa, lakini bado hali imeonekana kuwa ngumu. Labda ndani mule kwenye bodi kuna shida kati ya mwenyekiti aidha Mohamed Dewji Mo mwekezaji, nani anaweza akawa na shida ili kupelekea Simba inapatia wakati mgumu mpaka hivi sasa?
Hata shida mimi sioni iko wapi shida. Simba imecheza mechi zote, haijakosa mechi hata moja. Simba kuna mechi wangekuwa labda wachezaji hawajatimia wako watano au wachezaji wanne, hapo ungelaumu. Simba ungekuwa labda si timu yetu haieleweki, ungelaumu. Lakini shida iliyokuwa pale, na kama ulivyoniuliza mwanzo, umesema kuna baadhi ya makosa yalikuwa yanafanyika kwenye timu yetu, na mimi mwenyewe nimekwambia mwalimu Fadlu ndo anapeleka ripoti. Lakini ukitoa nje ya hiyo, kila mtu kawajibika katika nafasi yake. Lakini ukifungwa maneno mengi atasema. Mimi nadhani kama tungekuwa tumechukua ubingwa au kama tusingefungwa juzi na mtani Yanga, haya maneno mengine yote asingekuwepo, sababu kila mwana Simba alikuwa anaiamini timu yake. Huo ndio ukweli. Sasa leo nikisema kuna shida ndani kati ya mwekezaji na si mwenyekiti, wakati ni watu ambao hata juzi mfano umeona watu wote wamekaa kikao kimoja, au uliona kwenye kile kikao kuna mtu alipigana? Kuna matusi yalitokea. Ina maana wale wote wako katika kujenga, lakini kuna watu ambao kwa interest zao walizokuwa nazo kwenye nafsi zao ndio maana wanatujengea mazingira kama timu yetu sisi ina migogoro kati ya viongozi na viongozi. Lakini hayo majukumu yote ya viongozi wanajua wenyewe, na ndio maana wenyewe wameenda kutishana kikao. Tungeona kama wanagombana mule ndani ya kikao au mmoja kati yao niliowataja wasingeenda kwenye kikao. Leo mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya klabu ya Simba mzee Jaji Miayo kaenda, lakini mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye ni Murtaza Ali Mangungu ndo anatambulika kaenda.
Mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba ambaye ni Mohamed Dewji na ndo mwekezaji kaenda. Sasa kikao kile wamehudhuria watu wote muhimu. Ukiniambia mgogoro kwa ndani, mimi siwezi kusema kuna mgogoro, lakini Simba tunatengenezewa chuki na watu wengine wa pembeni tugombane. Niwaambie wana Simba, wakati sasa wa kutulia, kila mwana Simba ahakikisha na support timu yake ili tufanye usajili mzuri. Kipindi hiki ni kigumu sana. Leo sisi kuna watu wanachochea ili tugombane. Wenzetu wanasajili, tumesikia Singida Black Star washusha Gamondi. Tumeona Azam wameshusha Ibenge na wanafanya usajili. Sasa sisi tubakie tu Mangungu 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 Mangungu, Shabani Shabani, tubakie na haya maneno. Mwisho wa siku itakapoanza ligi, maneno tutaweka pembeni, wachezaji wale wa ovyo na vitu vya ovyo vitaingia uwanjani, tutapoteza tena game, tutazidi kulaumiana. Tuache maneno ya propaganda, tuwaachie viongozi wafanye majukumu yao, mpira uchezwe, hakuna lingine.
Mwenyekiti, tunakwenda katika kipindi cha usajili, kipindi ambacho tunapaswa kujiimarisha zaidi. Watu wanajiuliza maswali ya kwamba Simba kwenye usajili huwa inafeli wapi na inapaswa kufanya nini kuelekea katika msimu huu, msimu unaokuja, ili kuhakikisha kwamba hawafanyi makosa ya kujirudia kama ambavyo walifanya kwenye miaka kadhaa. Wanasajili wachezaji wengi na wengi wanaachwa.
Usajili uliopita si hatujafeli. Hatujafeli, lakini wachezaji hawajataka kujituma. Inawezekana nyuma yao kuna vitu. Na ndio maana viongozi wamekaa chini kwa kutafakari. Ukisema mchezaji anaamua tu mechi asicheze vizuri. Si ndio ligi ya Tanzania ilivyo? Na ndio maana ligi yetu unakuta sisi tunaonekana dhaifu, lakini kwenye ligi za watu ambao wanacheza mpira wa kihalali sisi tuko juu. Yaani ukichukua hatua hiyo kama una akili timamu unaelewa kitu gani kinafanyika. Kwa hiyo leo ukisema tumefeli unakuwa unakosea, kwa sababu leo washambuliaji wetu watatu, washambuliaji wetu wawili wapo, kwa sababu Awa nadhani ni kiungo lakini ameingia katika washambuliaji ana goli 16, lakini washambuliaji wetu wote kila mtu ana goli 13. Sawa. Sasa yaani ukiniambia tulisajili labda wachezaji wa ovyo kwa upande fulani, mimi hiyo sikubali, lakini lazima tuongeze watu wenye experience ya mechi kubwa za kuhakikisha wanaamua mechi zetu, na ndio maana tukasema hayo yote mwalimu Fadlu kaona, sababu wachezaji yeye ndio walikuwa wanawafundisha na wachezaji wetu tumeona walivyocheza, lakini kutokana na mashindano tunaenda ya klabu bingwa na hii ligi yetu jinsi inavyoendea, lazima tutafute watu wa kwenda kuongezea.
Mwenyekiti, tunapozungumza kwenye viunga vya Jangwani na Njano, baadhi ya wachezaji wamemaliza mikataba kwa maana ya Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, moja miongoni kati ya wachezaji hao mlishawahi kuhusishwa ya kwamba kuhitaji huduma zao. Je, inaweza ikawa ni kipindi sahihi kwa hivi sasa kuweza kuhitaji huduma yao ili kuhakikisha kuwa mnaboresha kikosi kuelekea katika msimu unaofuatia?
Kazi ya mwalimu Fadlu Davids, kama atapeleka ripoti anahitaji mchezaji kutoka pale, hamna kitu kile kitakachoshinda. Kama tumechukua mchezaji National Ahli na ndo mkubwa wa mpira Afrika, tutashindwa nyuma mwiko, hatutoshinda.
Hamtashinda.
Hatutoshindwa, ila kwa mapendekezo ya mwalimu, sababu Simba ni taasisi na ni klabu ya mpira ambayo inaheshimu kila mtu kazi yake anaifanya. Kwa hiyo kama mwalimu Fadlu ataandika ripoti, kuna mtu anamhitaji sehemu fulani kwa faida ya timu yetu, na yeye anaona yule mtu atalikava kwenye timu yetu, basi hiyo nadhani wala itakuwa shida, kwa sababu tajiri Mohamed Dewji Mo yupo na tuna uhakika kabisa hamna kitu kitakachomshinda, hamna atakayemweza kumzuia mchezaji yote kumchukua.
Nadhani hata ninyi mnatazama. Kwa kumalizia, ungependa labda maeneo yapi muhimu Simba waweze kuyafanyia kazi, kwa maana ya kwamba kuyaboresha kwa kuleta watu mbadala ili kuhakikisha kwamba Simba inakuwa imara na ya kiushindani na ikashinde kila inachoshindania?
Tumeona kuna makosa yanafanyika madogo madogo. Kwa mfano kwenye beki zetu za kati tumeona makosa yanafanyika. Kuna magoli kama kwenye msimu mzima kuna magoli karibia 8 au 9 yamesababishwa na uzembe wa mabeki yetu. Lakini ukiangalia hata washambuliaji wetu wamefunga magoli ya kutosha, kwa sababu kuna wawili wamefunga goli 13, kuna mwingine kafunga goli 16. Lakini hata hivyo inaonekana bado tuna uchu wa kuhakikisha tunapata magoli zaidi ya hayo. Hata kama magoli ya msimu huu yamevuka rekodi ya misimu miwili nyuma, lakini bado tunahitaji, kwa sababu tumeona vilabu ambavyo vimeenda kwenye mashindano ya vilabu ya dunia, tumeona wenzetu wamesajili na timu zao ziko bora. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu Fadlu na ndo anajua wapi na wapi, lakini nyuma kufanyiwa marekebisho na hata katikati kiungo vile vile ikiwezekana aweze kujazia nyama, lakini hata washambuliaji wajazie nyama, timu yetu iweze kusonga mbele.
Kwa kumalizia, wanasimba watarajie nini kuelekea katika msimu unaofuata?
Watarajie mazuri.
Kwa kikao cha juzi watarajie mazuri. Ujue watu wakikoseana au kikitokea chochote ambacho yani sasa sitofahamu, sababu kila mtu alikuwa analalamika lake kwamba huyu amekosea hivi, amekosea hivi, lakini mkubwa wa kikao ameitisha kikao na wamekaa kikao na hatujaona wakigombana, tumeona kitabasamu na tumeona huyo watu ambao wanamzungumzia vichochoroni Mohamed Dewji si amtake Mangungu, tumeona kakaa Mo kama alipokaa ndugu yangu waziri hapo, kakaa Murtaza Ali Mangungu, na hazijarushwa ngumi na karanga na soda na juisi zimewekwa mezani. Kwa hiyo pale kuna kitu kizuri kinajengwa, ila sisi mashabiki tunahitaji furaha. Kama wao wamekaa kikao chao kimekuwa vile, na sie kwetu tunawaombea dua kila la heri, Mwenyezi Mungu aongoze, awatolee mioyo yao ya usna. Kama kuna watu walikuwa wanatengeneza chuki, awaondolee zile sitofahamu za watu wengine wa pembeni wanazungumza wa kupandikizwa, basi wao wafanye kazi yao katika klabu yetu. Swala la kukosa ubingwa na swala la kufunga nilipo, kama unavyoona yani mwanadamu lazima uishi ufe. Hata vilabu vyote kufungwa ni kitu ambacho kipo, lakini watu wanachohitaji watu wakae sehemu moja ili timu yetu ijengwe. Na hata sisi wanachama na mashabiki, furaha ya kikao cha juzi na ndio furaha yetu sisi, kwa sababu tunajua kile kikao cha juzi kama kilikuwa na furaha, basi na sisi huku katika ligi ijayo na mashindano mengine yote tutapata furaha zaidi.
Shukrani sana mwenyekiti.
Nashukuru sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.